Na wito wa hatua kuchukuliwa umetolewa wakati wa hali ya taharuki inazidi kuongezeka kati ya kaunti za Marsabit na Wajir kuhusu ugavi wa ardhi. Hatua hiyo imeibua hasira miongoni mwa wataalamu na wakazi wa Marsabit ambao wanasema inakiuka sheria za kihistoria, kisheria na hata kiutawala. Wataalamu hao walionya kuwa hatua hiyo itasababisha mgawanyiko wa kiutawala, mvutano wa kijamii na kiuchumi na kufifisha imani kwa utawala. Aidha, walitoa wito kwa kamati za bunge la kitaifa na seneti zinazoshughulikia utawala na haki kufanya uchunguzi huru kuhusu swala hilo na kuwachukulia hatua wahusika.
Stand with the people of Marsabit. We stand with the people of Marsabit. We stand up.
This unjust reassignment of Marsabit County territories violates historical, legal and administrative norms that have been in place for decades. The boundaries of Marsabit County as defined in the Districts and Provinces Act of 1992, Revised Edition 2012, are clear. They have been respected and upheld as the basis of governance and peaceful coexistence.
We ask for the following action to be taken. The Ministry of Interior and Coordination of National Government to take swift action to revoke the erroneous Kenya Gazette Notice number 5449 issued on November 22nd, 2024, and restore administrative sanity.
Kuna nafasi mingi ya ajira inapotea. Sijui kama watu wa Marsabit wenye wamechukulia hiyo ardhi hawatapata nafasi yote ya kazi. Hiyo sub counties itakuwa ina favor people from Wajir. Wengine wa Marsabit watabaki bila kazi. Wenye walikuwa na kazi before pia watalose. So kwa hiyo tunataka hiyo maneno isimamishwe.